Is about the heart. Heart ni moyo. Heart ni moyo. So na ile neno yenye Mungu aliniambia, si vile nimesema, si mpya, na akaniambia ama anatuambia kwamba moyo hii ama the heart iko na tabia au iko na uovu ambazo tumerithi kutoka kwa ukoo zetu tangu Adamu, na pia kuko na zile vitu zenye sisi wenyewe dhambi ambazo tumekubalisha ikae ndani yetu. For example, wivu, chuki. Amen. Tusome kitabu cha Mark 7:14 to 16. Tukiongea heart leo ni sana sana story ya unajisi, kujichafua, vitu kama hizo. So Mark 7:14 to 16. 7:14. Nitasoma hivi kwa Kiswahili na inasema hivi rather. Yesu akaita tena ule mtu umati. Hapa Bwana Yesu alikuwa anaongea na watu na akiwaambia jinsi ama zile vitu ambazo zinazo najisi watu, si mambo na kutonawa mikono sijui mara, yani hizo sheria ambazo zilikuwa zimewekwa, bali akakuja akawaonyesha ya kwamba ni moyo ambayo ama zile vitu ama ile uchafu na uovu na dhambi yenye iko kwa moyo, hiyo ndio ina najisi mtu. So akasema hivi verse 14, Yesu akaita tena ule umati wa watu akawaambia, nisikilizeni kila mmoja wenu na muelewe jambo hili. 15, hakuna kitu kinachomuingia mtu kimtiacho unajisi, lakini kile kimtokacho ndicho kimtiacho unajisi. 16, kama mtu yeyote ana masikio ya kusikia na asikie. Twende mstari wa 21 ambayo ndio nitasisitizia, ama tuanzie sasa mstari wa 20. Sasa hapa ni baadaye Bwana Yesu akaanza kuambia wanafunzi wake ama kufafanua jambo lile. Akaendelea, inasema hivi mstari wa 20, akaendelea kusema kile kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. 21, kwa maana kutoka ndani ya moyo wa mtu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wizi, uaji, uzinzi. 22, tamaa mbaya, uovu, udanganyifu, fisadi, wivu, matukano, kiburi na upumbavu. 23, maovu haya yote hutoka ndani ya mtu, nayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi. Amen. So sasa hapo ndio base ya vile ambavyo nilivyoanza. Hizo vitu ziko kwa moyo. So zilitoka wapi? Na tunajua Mungu moyo wake of course ni safi, ni takatifu, hana dhambi. So tulipataje ama hizo vitu ziko aje kwa moyo wetu? Ndiposa nikaanza kwa kusema ya kwamba iko kwa zile vitu ambazo tumerithi kutoka since Adam. Amen. The first Adam, ule ambaye alianguka. So tumeenda hivyo tukizirithi, tukizirithi. Na pia kuna zile dhambi ambazo tumeweza kuzikubali zikae ndani ya mioyo yetu. For example, kutosamehe, wivu na chuki. Amen. So naye Mkristo anafaa afanye nini? Anapaswa kupatia Bwana Yesu moyo wake. Sasa Mkristo si ni mtu mwenye amesarenda kwa Mungu. So huyo Mkristo apatie Mungu moyo wake, aifanye upya kwa njia ya Roho Mtakatifu. So hiyo moyo inafanya ama inafaa ifanane kama ya nani? Iwe upya ifanane kama ya Bwana Yesu. Tunajua moyo wake of course haina chuki, haina wivu. It's all love, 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 love. Haina hizo vitu zote. So tunapaswa tusarenda chochote kile ambacho kiko kwa moyo wetu, hiyo uovu, hiyo dhambi, ili Mungu aweze kutuundia hiyo moyo safi kama yake. Amen.
Amen.
Na hiyo hufanyika kwa Mkristo kuwa na ufahamu ya ile uovu ule au chochote kile ambacho kiko ndani yake ama kile ambacho kinachosababisha unajisi. Na mfano mzuri ni wa Daudi. Tunajua ile story yake alizini. Naye katika kitabu cha Zaburi 51 sitasoma. Hiyo ni ile ombi yake ya toba, akiambia Mungu ya kwamba aweze kumuundia ama kumuumbia nini moyo safi, kwa sababu aligundua ya kwamba moyo wake uko na usherati. Amen. Na hiyo usherati akasema ya kwamba ukisoma 51, hii ni jambo ambalo nilioirithi kutoka kwa mama yangu, from the lineage of the mother. Amen. So sasa naye Roho Mtakatifu anatuuliza hivi, je, tutapatikana ama tutakuwa kama Daudi ya kwamba tunaweza onyesha Mungu udhaifu wetu? Can we reach to such level of brokenness? Tuambie Mungu, you know what Lord, in my heart kuko na wivu. Mi niko na wivu, si uongo. Mi niko na usherati. Mi niko na chuki ya hali ya juu. Niko na ghadhabu ya hali ya juu. Tunaweza kuwa kama Daudi. Mungu anatafuta watu kama hao.
Pastor Simon ameanza ama nimesikia amenenewa akaambia aje ya kwamba Mungu anataka ku enthrone, to live in our hearts, but Mungu anakosa nafasi kwa sababu kuna vitu ambazo ziko kwa mioyo yetu ambazo ziko na hiyo unajisi ama inasababisha unajisi. Mungu ako na hiyo upendo ama anataka kutubadilisha. Kila wakati tunaimba ya kwamba Mungu tuumbie moyo safi, tuumbie moyo safi, lakini we have not reached to the level of brokenness kama Daudi. Tuambie Mungu ya kwamba you know what, Mungu wangu, niko na usherati, ninatubu, nisamehe, ninatubu. In fact, ile kitu inanifurahisha about Daudi, hakushinda akianza kulaumu mama yake, ni mama yangu, ni mama yangu, kama labda ningelelewa na mama ya nani, singekuwa hivyo. Lakini yeye kwanza alianza na yeye mwenyewe, mimi niko na usherati, nisaidie Mungu wangu, I want it out of my heart. Na ndio Mungu anatunenea siku ya leo ya kwamba he wants us to reach to that level of brokenness. You tell the Lord what is in your heart. Niko na this, I have jealousy, niko na unafiki, niko na jambo hili, Mungu wangu nisamehe, nimeikubalisha. Ingine inaweza kuwa nimerithi, inaweza kuwa baba yangu, baba ya babu, na hivyo hiyo lineage ya watu wa hasira, hata wanauana tu. Amen. Niyo yote nimerithi, unaanza na wewe. Yes, nimeientertain, nimeikubali, nisamehe Mungu wangu, nataka uiondoe. Amen. So from that ndio Mungu anaanza kukuundia moyo safi. Na nikawa ninatafakari neno hilo, niumbie, niundie. Hiyo si kitu ukisema kwamba tuunde, tuseme hata tuunde hii kanisa. Haikuwa ati instant tu hivyo ati inaweza take process. Inaweza take process. Niumbie, niundie. And that's why unaona Mungu anatupeleka into seasons of wilderness so that jambo fulani hivi, for example, kama ni nini, kama ni chuki iondoke. Amen. Sasa akikupitishia hapo, hiyo ndio njia ya kukuunda, ndio jambo hilo litoke ndani ya moyo wako. So ndio Mungu anatunenea kwamba tufike to that level of brokenness kama Daudi, so that aweze kupata ama awe enthroned, kama vile ameanza na kutuambia awe enthroned in our hearts. So tuoneshe Mungu udhaifu. Najua Mungu anatunenea, hata we mwenyewe huwezi jidanganya, unajua tu. Hata mimi mwenyewe nikaanza kutafakari, na kweli kuna jambo hili na hili, I need to address it Lord, nisaidie. I repent Lord, nimeikubalisha. Ingine si kushinda ukisema yeye ni babu yangu, no, ni mimi nimeikubalisha, hata kama nimeirithi, nisamehe Mungu wangu. Na naomba Mungu wangu niundie moyo safi kama yako yenye haina jambo hilo. Amen. Mimi naambia Mungu ninataka moyo safi kama yako, a compassionate heart, a loving heart. Sitaki hii mambo ya unafiki vile nilianza, oh, Bwana asifiwe, I love you, but ndani yangu niko na hata kisu ama ni backstabber, yani ukitoka tu ni kukurarua. No, I don't want that. I don't want that. Naambia Mungu sitaki hiyo. Amen. So tufike that level. Hata mimi ni neno, neno inakata two side. Amen.
Amen.
So Daudi alibondeka mbele za Mungu, akaonyesha Mungu moyo wake uko na usherati na kweli, na angetaka iondolewe hiyo, tumetoka kufafanua. Amen.
Amen.
So Mkristo akiwa na hiyo ufahamu ya ile uovu ama dhambi uko ndani yake, hiyo yenye tumesema for example wivu, usherati, lust, tamaa, hizo vitu zote, anafaa ambie Yesu Kristo, na kwa njia ya msalaba kupitia damu ya Bwana Yesu inayoosha na kutakasa mtu, itamfanya nini awe msafi. Yote vile tu tumeanza kwa kusema, vile tumeongozwa is through the cross, through the blood of the Lord Jesus Christ. Kama Yesu Kristo angekuja, hii yote haingewezekana, ati kuundiwa moyo safi. Ukiangalia hata Old Testament hakukuwa na hiyo, but nakumbuka kuna pahali Mungu akaambia, I think ni Isaiah, ya kwamba there's a time that is coming, ataundia watu a new heart and a new mind, and this is the dispensation, nyakati hizi za neema. Za neema. Nyakati hizo hazikukuwa hivyo. Mungu anaona hii kizazi ya Noa wako hivi, hakuna hiyo time anawamaliza. Ni Noa tu at least, ni Abrahamu tu at least. Anakaa anaangalia Sodom na Gomora, it is only Lot, so huyo ndio anaokolewa. But nyakati hizi haziko kama nyakati hizo, na ndizo tunashukuru Mungu, ndizo tunashukuru Mungu. But at times sisi kama Wakristo we take advantage of hiyo dispensation ya neema. Yeah, tuna take advantage, yani hatuoni kama ni kitu cha maana hivi. That's why hata kuna doctrines zingine za mbaya za kupoteza watu. It's by grace I can sin, I can sin. After all, kesho kuna damu, nitatakaswa, sitauliwa kama zamani. Ole wao, ole wao. Amen.
Amen.
So another thing, unafaa unaongozwa na Roho Mtakatifu. Tumesema jambo la kuundiwa most often haikuangi instant. Yes, inaweza kuwa instant. Nimesikia testimony za watu Wenye wako na hiyo jambo la, for example, kama ni drunkenness, instantly wakapatana na Yesu Kristo na Mungu akaondoa jambo hilo, because hata kama ni hiyo kulewa ilianza ndani ya moyo, si tumeisoma hapo Mark 7, hiyo iko ndani ya moyo. So Mungu aliingia ndani ya moyo na akaondoa jambo hilo. Unaona mtu amerecover, hata ana hiyo tamaa. In fact anachukia pombe na vitu kama hizo. In some instances kuna vitu ama uovu zinaweza ondolewa, but kuna zingine ina need ukae na Roho Mtakatifu, ukae kwa shule yake aweze kukuunda. Kwingine anakupeleka wilderness, kwingine personally yeye anakufunza. Kama ni vitu kama kiburi, zingine tunakaa pahali kama hapa, hekalu kama hii hai entertain vitu kama hizo kiburi. Tukikaa hapa hiyo inaondolewa, tunaumbiwa moyo ya humility. Amen. Amen. So ni tukae vizuri na Roho Mtakatifu, we don't grieve him. Akikwambia usifanye hii, usifanye. Akikwambia fanya hii, fanya hii. Cooperate naye, pelekana naye. Akikwambia ingia msimu wa fasting, ingia chapter hii, ama kujanga hekalu yangu siku fulani na fulani, weti. Na nimekamkula through hiyo obedience, kuna kitu kinachofanyika ndani ya moyo wako. Unaona vile Roho Mtakatifu anakunenea. For example, kuja kanisa, patikana kanisani 8 to 10 for a whole month, for a whole year, there is something ambayo inafanyika ndani yako. We utajua, but after that one year ndio utakuja uone kuna kitu ambacho kimeondolewa ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo obedience, kwa hiyo obedience. Amen. So njia za Mungu za kukuunda ni mingi, si lazima akupeleke wilderness. Zingine anaweza kaa akufanyie instances, zingine pia sana sana ni obedience. Pelekana na Roho Mtakatifu, ingia hali ya kufunga, fanya, patikana kanisani, kuja kata nyasi, fanya hivi na hivi. Haujui kwa kufanya hivyo ndio jambo maybe kama la kiburi hivi linaondolewa. Amen. So cooperate na Holy Spirit, ongozwa na Roho Mtakatifu kila wakati. So nawe uko na jukumu ukiundiwa hiyo moyo safi. For example, ukae uone hii na kweli zamani nilikuwa na chuki ama nilikuwa na kiburi. Siku hizi sina hiyo, si struggle, nitaka nione mtu na kiatu kizuri hata nimwambie hey, umebarikiwa hivi, vitu kama hizo. Na zamani ulikuwa na wivu. So unaona hapo kuko na change ya kwamba Mungu amekuunda. But still kuko na jukumu, si wakati tu wa kukaa na kurelax. You have a responsibility kufanya. Na ni gani hiyo? Two things. Number one, una tesa mwili wako. You discipline your body ili hiyo uovu usirudi ndani ya moyo wako, usipate nafasi tena. Una discipline your body. Amen. Kama ulikuwa na jambo hilo la, for example, kama ni ulevi, si tena sasa unaanza kuangalia tu macho yako kwa boss, useme Mungu amenikomboa, I am strong, I am more than conqueror in Christ Jesus. Ingine itabidi hata unaambia Mungu, you know what Lord, si kwa ubaya, napenda marafiki wangu, lakini naomba unitenganishe kwa sababu sitaki hiyo uovu tena ipate nafasi tena ndani ya moyo wangu, nitenganishe, nipeleke pahali mbali na bar. Naona nyumba yangu niko surrounded na mabaa, wines and spirit hapa na pale, pale muguka, pale nini. Naomba Mungu wangu nisaidie. And sure enough, hiyo ni njia ya kutesa mwili wako. Huwezi kaa ujiambie uko strong. Huwezi kaa ujiambie uko strong. It's just by the grace of the Lord Jesus Christ. But because uko na hiyo responsibility ya kutesa mwili wako, ni wewe unakaa unaona we jambo hili Mungu tu aniondolee juu sitaki ipate nafasi ndani yangu. Kama ni usherati, Mungu ameweza kukukomboa. For example, kama ulikuwa unafanya kazi kama hizo, ama ulikuwa tu unaangalia mtu unamtamani hivi unaona siku hizi hata mtu hata anaweza vua nguo ama nini na siko huko. Si sasa tena uanze kuona pornography, ama kama ni mimi unaona jamaa huko, hey, hapana, unaondoa macho yako huko. Amen. Hiyo ni kutesa mwili yako, because at the end of the day, mpendwa, bado uko na hii mwili, bado iko na hiyo desire, lakini hutaki kuipatia nafasi ifike ndani ya moyo wako. Sasa hiyo ndio kutesa mwili yako. Ingine unafunga macho chochote kile. Amen. Kama ni wivu usikubalishe. I remember nilipeana example hapa. Kwenye nilikuwa nakaa, nilikuwa na rafiki hapo, na akawa ananiambia sifa ya vile yeye mume wake sasa hata amepata job iko na gari. Nikitembea kitembea hivi, nikaanza kusikia hisia za wivu, nikasema hapana, mimi roho yangu, my heart, no, my heart, nikakemea hiyo roho, nikasema hapana, itapata nafasi, kwa sababu mi ndani ya moyo wangu mimi ni mtu wa kufurahia mtu, na sitaki unafiki ati nilikuwa hapo, hey, Mungu amekutendea, Mungu amekuinua. No, deep down from me it is true, Mungu amekuinua na amekutendea and I am happy for you. Hiyo ni njia moja ya kutesa hii mwili, because at the end of the day, mpendwa, we are still kwa hii flesh. Amen. Na that's why tunaambiwa walk in the spirit, walk in the spirit. Yesu Kristo alituambia kwamba kuko na temptations each and every minute, each and every time. Lakini tesa mwili wako, sulubisha mwili wako. Amen. Zingine kataa.
Hata mi kuna thoughts zingine zinakujanga ninazikataa, nazipinga in Jesus name. Zingine nasema kama Mungu wangu hana, imagine sina. Sina. Because kuna vitu zingine shetani tu kwa mawazo anakutupia tu, anakutupia tu. Hata kama umeokoka, hata kama wewe ni pastor, mimi nitakusaidia nikuambie hivyo. Si ati kuwa pastor ati inamaanisha ati sasa uko holy, no. Kuna hizo mawazo, kuna hizo vitu zinazokuja, lakini uko na jukumu kama Mkristo ya kwamba unatesa hiyo mwili, usikubalishe wivu, hapana. Mimi sikukubalishi. If the Lord Jesus does not have it, I don't have it. Ingine unaambia pitia damu ya Yesu Kristo kabla unifikie. Ingine unaikemea, shindwe in Jesus name. Hiyo it shall not happen in Jesus name. Na hutapata nafasi. Amen.
Amen.
Tesa mwili yako, usikubalishe hizo vitu. Amen. Na pia hiyo ni njia ya kusulubisha mwili wako juu iko na hizo hisia. So unatesa mwili kuzuia uovu na dhambi isipate tena nafasi kwa moyo wako. Another thing, responsibility ambayo uko nayo ni kulinda moyo wako kuliko chochote kile, kwa sababu ndipo hutoka chemichemi ya uzima. Si ndio? Hiyo iko Zaburi, Proverbs 4:23. Amen. So we should guard our hearts. Guard our hearts. Si kila kitu tena unakubalisha ingie. Tumesema hiyo kutesa, hiyo unakataa, unakatana na mavitu, sikubalishe ingie ndani yako. Tena sasa kuna place ya kuguard your heart. Usitaki hizo vitu tena zipate hiyo nafasi. Kuko na hiyo, yani tuseme ni kama nini? Ni kama kajela hivi, ama tuseme yani ya kwamba haiwezi penya. Amen. So unalinda hiyo kizuri yenye iko ndani ya moyo wako kisichafuke ama kisiondolewe. And that's why at times unajipata kama Mkristo utaonekana tu kwa marende tu hivi hivi. Amen. Juu unalinda kile hiyo reputation ama hiyo tuseme tunda la Roho Mtakatifu. Hiyo tunda la Roho Mtakatifu isitoke, hiyo upendo isitoke. Kuna kwingine unasikia na ni hatred, words of hatred. Najua uko na upendo, inabidi uzibe masikio ama inabidi ujitoe huko. Hey, okay, hii ndio mnaongea. Sure, wewe unajitoa upatikane huko, ama unaziba tu masikio unaongea na wewe huko kwa sababu hutaki kubadilishwa ama hutaki hiyo chuki ipate nafasi because you are full of love. Amen. Another thing, joy, the fruit of the Holy Spirit. Uko na furaha, uko na furaha. Lakini unaona kwingine unaenda, hakuna kitu watu wanaongea positive. Uchumi hii, Ruto, mvua, paka na kuku na kila kitu. Yaani hakuna kitu positive. Huyo mtu unajua ukikaa naye sana, hiyo roho ya negative itakuingia. Atakuondolea furaha na Roho Mtakatifu amekupea furaha. Amen. Unajiondoa huko. Amen. Peace. Uko na amani ndani yako, wewe ni mtu wa amani. Unaona pahali pengine ni pahali hakuna amani. Hata kama nyumba haina amani, amani ni no. Naita Yesu Kristo, Yesu Kristo, mimi I represent you. Mimi nikiingia huku nyumba inapata amani. And sure enough kunakuwa na amani. Love, joy, peace, patience. Wewe ni mtu wa mvumilivu. Amen. Usitake jambo hilo kubadilishiwa. Hizo vitu zote, humility. Usitake tena pride. Mungu amekuinua. Mungu amekuinua na wewe ni mtu humble. Jua ya kwamba you're still in this flesh. Tesa hiyo mwili, usikubali. Mtu anakuja, haya, Pauline umebarikiwa na gari, uko na sijui hii na hii, uko na hivi na hivi. Ni Mungu, ni Mungu. Hiyo ni njia moja ya kufanya nini? Ya kutesa hii mwili. The more unainua Mungu, the more unatesa hii mwili. Na ndivyo Mungu anasema anakuzidishia hata neema ya kukaa under that humility. Anasema je, he resists the pride and gives more grace to the humble. Amen. So hiyo ni njia nyingine. Amen. Unalinda hiyo humility yenye uko nayo. Hutaki tena jambo hili la pride. Another thing, pia kuna vitu zingine ambazo kuna vitu huvunja moyo. For example, bitterness and forgiveness. Hizo ni vitu nimekuwa nikistudy hapa na pale. Naona kwamba hizi vitu zikipata nafasi ndani ya moyo wako, itaneed tu Holy Spirit. Itaneed tu Mungu aweze kukusaidia. Hizo vitu zikipata nafasi, unforgiveness, bitterness, hizo ni vitu zinaenda tu zinakata moyo. So hizo ni vitu Mungu tu atusaidie. Wenyewe tuko kwa hii dunia, and sure enough hatutakosa watu wa kutuongea. Watesi wako, utatukanwa, hizo vitu zote. Unafanyia mtu mazuri naye anakufanyia mabaya. So unaweza ona jambo hilo ukiweka kwa moyo wako inaweza enda ikate ama isababishe kidonda ndani ya moyo wako. Na hiyo kidonda kabla ipone. I remember niliwaambia mimi najitumia kama mfano na juu neno inakatanga two side na inanisaidia. Na anyway ni vizuri niwasaidie juu mimi nilisaidiwa na Mungu. Na Mungu. Kuna mtu nilikuwa nimebeba for a very long time. A very long time. Amenifanya hii, amenifanya hii, amenifanya hii, hii amefanya hii.
So nilikuwa tu ninambeba tu na yes, nimeokoka. Do you know, ilifika tu wakati hata nikasikia Roho Mtakatifu ameninenea, hadi lini? Si umsamehe, si umwachilie. Na nikaona hii unajua Roho Mtakatifu anakuongea unanyamaza, lakini baadaye okay, personally for me naanza kufikiria yenyewe hapa kuko na points. Roho Mtakatifu hapa ni wewe unaninenea. So alikuwa ananiambia nimsamehe, niache kushinda nikimbeba, hata kama alikufanya mabaya, hata kama alikufanya nini, forgive, forgive that person. Amen. Na nikaona hii mtu by the way vile nimembeba kwa moyo wangu kuko na hiyo bitterness. Na ndio shetani hata na ama ninakosa hata hiyo joy. Na shetani anapata ground. That's the next point nayoenda. Anapata ground tu ya kuniletea jambo fulani tu. Hata struggle. Do you know at times hata si wenyewe tu kuna vitu tu tumefungua tu milango tu kwa shetani. Tunashinda tukisema ni mchawi, sijui ni shosho yangu, sijui ni nani na laana. No, zingine ni wewe umejikubalisha. Amen. Kwa vitu kama hizo bitterness, shetani hata asumbuki, hata struggle. No weapons formed against, hata hakuna haja ya weapons. Kwa nini ajisumbue? Na anaona moyo wako kuna bitterness. Akitaka jambo hili atatumia tu jambo hilo tu. For example, akitaka tu kukushusha tu, anakuweka wazo la huyo mtu, oh, alikufanya mabaya, alikutukana. So unashindanga tu uko chini chini chini. Amen. So hizo vitu tulinde mioyo yetu, na hapa ndipo nimesema inahitaji Mungu. Inahitaji Mungu na pia inahitaji, nimesikia level ya maturity. We have to mature, tufike kama Yesu Kristo. Yesu Kristo zile vitu alifanyiwa, hata mimi nashindangwa sana. Namuulizanga, unatemewa mate na mtu mwenye ulimuumba na uko tu sawa. Juu mimi nakaa naona huyo mtu ningemchapa chapa kwanza makofi na huyo mate mimi ndio najua pale nilitoa na najua kwenye niliweka, wewe hata una. But the Lord hakuwa na hiyo. In fact alisema aje, I forgive them Lord. I wish naweza fika to that level. Juu sure enough, kusema tu ukweli tusijidanganye, kuna watesi, kuna watu, kuna wengine hata ni agenda ya shetani so that bitterness ipatikane ndani yako. But tunafaa tufike to that level kama Yesu Kristo. Ati huyu amefanya nini? Ati amesema hii, ama ati amenidunga na kisu, ama ati amenifanya. Hata huoni kama ni kitu. Amen.
Amen.
Mungu atusaidie. Mimi naomba hiyo. Mungu anisaidie. I want to reach to that level. I want to reach to that level. Mungu anisaidie. Na iko na inawezekana. Amen. The Lord is our blueprint. Vile vyote venye unaona Yesu Kristo aliishi, inawezekana. Inawezekana. Take time na muulize Mungu wangu, ulitembea njia hii ya utakatifu. Nisaidie hata mimi nitembee njia hii, njia hizo. So tumeona our responsibility kama Wakristo, tulinde mioyo yetu na pia tutese mwili zetu au ni kusulubisha. So vitu hizo ambazo zinazopatikana ndani ya mioyo yetu, dhambi, uovu, hizo vitu zote za kunajisi, pia husababisha shetani kupata nafasi ya legal ground ya kuattack. Amen. Na pia inatia madhabahu nguvu. That's another point Roho Mtakatifu alikuwa ananifunza. Niyo nimetoka kusema. So hizo vitu zenye ziko kwa hati yetu, bitterness, uovu, usherati, hizo vitu zote, hii inapatianga tu shetani ya ground. Hakuna haja ashinde akiji stress ati hey, mtu anakaa kwa njia za utakatifu, acha nimtafutie weapons. Kuna anaangalia hati ya huyu uko hivi, kwa nini mnashinda mkijisumbua? So hizo vitu zipatia Mungu, I mean rather shetani legal ground. So ukijua hivyo mpendwa, ni wewe uanze kuaddress. Uanze kuaddress zile vitu zenye wewe unaona ziko ndani ya hati yako. Haijalishi kama umerithi, haijalishi kama umekubalisha, start addressing them. Because Mungu anatufunua macho ya kwamba hizo ndizo shetani anatumia kutu attack. That's why maybe tuko tu under hali tu ya maattack kwa sababu ya vitu kama hizo. And once hizo vitu zote zikiadressiwa ama mioyo yetu iwe safi, kunakuwa kuko sawa. Hiyo unaona vita zingine hata ziliishanga. Amen. So Roho Mtakatifu akasema ya kwamba hizo vitu zenye pia ziko zinatia unajisi hupatia madhabahu nguvu. Amen. Madhabahu hizi madhabahu zenye zinajengwa. Unajua nimeweka mkono hata deliverance, nimekuwa nikisoma sana hii deliverance. Kama unaona tu kuna pahali ambapo unahitaji deliverance, number one thing, pia wewe amua kukaa kwa njia za utakatifu. Many other times tumesikia pastor anaombea watu, majini wameninyonga, niombee pastor, anaombewa. Tena kidogo kidogo after 2 weeks huyo mtu tena nani, kwa nini hii yote? Kwani madhabahu ina nguvu gani hiyo yenye Mungu hawezi? Unajua ni nini? Huyo mtu hajakubali kuishi maisha ya utakatifu. So huyo shetani tu anaondolewa, after 2 weeks anakuja kutembea. Nyumba iko safi, anaita wengine saba, kujeni tuingie.
Sasa ulikuwa unaota na manyoka, sasa unaota na vitu zingine hata hazielewekani. Sijui ni madracula ama ni madinos. Yeah? So kama number one umeamua kuna madhabahu unataka zibomoke kwako ama zivunjwe. Number one, amua kuenenda kwa njia za utakatifu. Upatie shetani akose ground. Akose ground. Juu unaweza vunja madhabahu za kinyashosho na kukaa na nini, lakini ndani ya moyo wako unaona kuko na bitterness. So bado unaona hizo maroho tu zinajishikilia na ziko na ground. Ziko na ground. Hata ushinde hapo ukiambia Mungu wangu, your mercy Lord, your mercy. Atakunenia, atakwambia deal with this bitterness. Deal with this. Na hiyo nimeiona kwa mpendwa fulani kwa maisha yangu. Napitia hali hii, anapitia hali hii, anapitia hali hii. Naye Mungu tu anashinda akimwambia deal na jambo fulani hii yenye iko kwa moyo wako, na utaona hali hizi zitaondoka. Na nikaona okay, so tunaweza shindanga hapa, vunja madhabahu, vunja, toa na nini na nini, nyundo, fanya nini na nini, hizo vitu zote zenye zifanya za kuvunja madhabahu, eh? Lakini shetani hatoki juu moyo wako bado kuko na ground ya kuweza kukuattack. Amen.
Amen.
So that's another important thing as to why our hearts should be clean. Haifai kuwa na hizo vitu za unajisi. Amen.
Amen.
So na Roho Mtakatifu akawa ananifunza kuhusu roho ya umaskini, na nitaitumia kama example nikimalizia. Roho ya umaskini. So roho ya umaskini is a very, naweza sema aje, si vile venye mimi nilikuwa nafikiria. Nilikuwa tu nafikiria ni kiroho tu hivyo hivyo kinakujanga tu na kinakuattack, but inakuanga na systems fulani ambazo Mungu anataka kutufunza. Ukigundua kwamba kwako kwa maisha yako kuna hiyo roho, hebu tafuta, investigate vile inakujanga kwa maisha yako, inapatanga aje nafasi kwa maisha yako, na recognize its characteristics and how it accesses your life. Inakujanga aje, karakta yake ni gani kwa maisha yako na inakujanga aje? Eh? Number one, inaweza kuattack kwa mawazo yako, kwa your mind. Inakuchanganyisha. For example, ukipata tu mshahara hivi inakuchanganyisha tu. Eh? Unastukia kwamba pesa hiyo yote maybe umeipeleka usherati. Amen. Ulikuwa unajiambia, "Wah, mimi nangoja tu nilipe tu hivi, nilipe deni hii na hii na hii." Lakini ukipata tu hiyo pesa tu, wazo tu inakuja inakubadilisha, unaona, you know hata nyumba yangu haina curtains, wacha ninunue, deni nitalipa tu. Ama hata jambo hilo la kulipa deni inatoka kwa mawazo yako. So ujue ya kwamba roho hiyo ya umaskini inakuattack kwa mawazo, in your mind. Amen. So hii ni mtu kama unajua kuna hiyo roho inakuandama, hebu jaribu kufind out inaniattackingi aje? Ni kwa mawazo yangu. Ni kwa mawazo yangu. Another thing inaweza kuwa umeirithi maybe kwa wazazi. Hii hata ni kitu tu unaona nyanya yako, baba yako, imeendaenda hivi, ndugu zako ukiwaangalia, anti zako, ni ile tu hali tu. Ni ile ile tu hali. So hapo ndipo unavunja madhabahu. Amen. Unaambia Mungu nisaidie, jambo hili liko kwa ukoo. Nataka Mungu wangu kufanikiwa, bali roho hii tu inanishikilia na iko in the bloodline. Help me Lord. Nataka kuvunja hii party, nataka iondoke. Amen.
Amen.
So that's another thing. Ingine pia tu ile naweza sema ni kama kutotoa tithe. So hiyo roho inapata a very good ground. Juu Mungu haizi kuprotect. Kama hutoi tithe, is as simple as that. Wale ambao wenye uhula, neno inasema aje Malachi 3:1 ya kwamba Mungu anakemea the devouring pests, wale ambao hula. So unaona Mungu, na Mungu anaheshimu neno lake. Kama utoi, itabidi tu akunje mkono. For example, kama ni ugonjwa ilikuwa inakuja, hata kama unaombaje, utaona tu Mungu amekunja tu mikono hivi, na hakuna kitu atafanya juu hutoi tithe. Sasa itabidi hiyo pesa iende tu hivyo kwa madaktari. And that's why tunashinda tukiambiwa toa tithe, kuna umuhimu, kuna umuhimu. So unaona ya kwamba roho hiyo umaskini inapata nafasi kwa kutotii sheria za Mungu, kama hiyo kutotoa tithe. Amen.
Amen.
Na ingine ya mwisho, na ni emphasis ama nikipeleka kulingana na mada ya siku ya leo ya roho, our hearts. Pia roho hiyo umaskini inaweza pitia vitu ambazo ziko kwa mioyo yetu, hiyo unajisi yenye tumetoka kusema. For example, kama kuko na hiyo kiburi, so roho hiyo tu inakuja tu inaanza kukunenia, unajua uko na pesa, show off, show off vile uko na magari, show off vile unaweza do poa, vile uko na, ama unaweza vaanga kiatu for example mpya mpya each and every day. So unastukianga okay, uko na hizo viatu mingi lakini hauna Hauna pesa, ama worst comes to worst, uko kwa madeni, imebidi hata uweze kuomba hapa na ukope hapa. Amen, so that uweze kusustain jambo hilo. Amen. So tazama vile hiyo roho inavyokuja kwa maisha yako. Sasa hiyo ni roho ya umaskini. Amen. Another way maybe tamaa. Kama kuna tamaa ndani yako, for example, kama ni tusemeje usherati hivi, unaona ya kwamba roho hiyo ya umaskini itakuja tu ikuonyeshe, si uende pale kwa kile club umwage pesa tu hivi hivi. Na juu iko ndani yako na juu hujai address, utapelekana nayo kama una hiyo nguvu ya kuikemea ama kama umeikubalisha. At the end of the day unaona kama wewe ni mwana mpotevu, umepoteza pesa yako yote. Amen. Si hapo si umekuwa maskini. So hivyo ndivyo hiyo spirit inavyowaka. Sana sana nimekuwa na hiyo wazo, okay, ni juu shosho alikuwa hivi na ni juu babu yangu alikuwa hivi na vile, but inapitia hata hiyo unajisi yenye iko ndani ya moyo. Okay, inapitia pia wazo yangu. Oh, so wewe unakuwa sharp sana ya kwamba okay, nikipata pesa nitakuwa nafanya nini? Hata ikifika wakati huo, anza kujiombea fast. Zingine take time na Mungu. Okay, Lord, umenifunua macho. I believe Mungu anatufunua sisi sote macho. Roho hii inapitia njia hii. Nisaidie Mungu wangu, ili nikipata pesa iwe ya msaada, ya manufaa kwangu. Amen. Amen. So unaona it's 10:11, sijafikisha hata hiyo 10:20. Nashukuru Mungu ameniwezesha. Tumesoma, I believe kila mtu ameweza kusoma kuhusu heart. Amen. So tuweze tu kuaddress. Wewe jitazame, jitazame tu uone ni nini hiyo yenye iko kwa moyo wako yenye imesababisha unajisi. Uiunganishe na vile tumeanza kwa kuambiwa kwamba Mungu anataka ku enthrone, kukaa ndani ya moyo wetu, na unaona jambo hilo ndio inazuilia Mungu kupata nafasi ama kuwa enthroned in your heart. Anza kujiombea kuanzia saa hii. Sitatuambia ati tuamke tuanze kuomba. Fanya iwe your prayer item. Fanya iwe ya prayer item. Kila time jiombee, Mungu wangu, niko na jambo hili, nataka kuwa na moyo safi. Kuna jambo hili la wivu, oh, nimeweza kuigundua. Vile tumesoma ya kwamba tuweze kubondeka kama nani, kama Daudi, Mfalme Daudi alibondeka akasema ya kwamba niumbie moyo safi. Bondeka kama yeye, Mungu wangu, kuna usherati, I want it out, ninataka iwe out of my body. Amen. Anza kuiombea, anza kuambia Mungu, na pia wewe anza kukana, anza kuikemea. Sasa vile Mungu atavyopitia ile njia atapitia, we mwachie, but we submit vile tumejifunza, submit to the Holy Spirit, and sure enough utaona ya kwamba with time, kama ni usherati umeweza kuovercome, kama ni wivu, kama ni hatred, your heart is full of what? Is full of love. Kama ni jambo hili la pride, we ni mtu umenyenyekea. Zamani maybe ungekaa uambiwa kitu hivi useme, ni mimi, ni mimi, lakini siku hizi unainuanga Mungu. So make it a prayer item so that Mungu awe enthroned in your heart kama vile ambavyo ameweza kutunenea.